Refresh.
Twende.
Sawa, ebana, nadhani kwenye miaka ya 2000 nadhani moja kati ya wasanii ambao walitubamba kinoma noma, hapa namzungumzia Sir Nature. Yani speaking of a living legend, speaking of living legend.
Juma Sane cha Kilomoto. Hatuchomi mwindi kwa tochi.
Sawa, Nature bana amefanya mambo mengi sana kwenye mziki wa Bongo Flava.
Kabisa.
Yeye amechonga barabara.
Sure.
Nakumbuka zile nyimbo za kipindi kile, hakuna kulala hata kama ujala.
Toto Idi kazua bara, kijana Idi kazua mikosi.
Mabala, oh yeah, zilikuwa ngoma ambazo sisi tunazipenda, tunazielewa, na nadhani watoto wa 2000 kipindi hiko wanazaliwa hawezi kuelewa hizi mambo.
Hawezi kuelewa kina Tami, wakina mchizi kichizi hao.
Sisi wa 1900 hawezi. Producer naye mtoto wa 2000.
Unamuonaje? Si mwili tu ule. Toto broiler kabisa yule.
Jamani. Anyway, sasa kuna mengi ambayo ameyafanya kwenye game, lakini pia napo currently inawezekana kuna vitu ambavyo vinamkera kwenye mziki na kuna namna ambayo yeye anaviona, lakini kama legend sio mbaya kumsikia. Kuna vitu gani ambavyo yeye sasa hivi vinamkera sana kwenye game ya Bongo Flava?
Kabisa. Of course, moja kati ya kitu ambacho bwana Sir Nature alikitupia lawama sana ni kuwepo kwa sound za nje.
Okay.
Yaani sisi ku entertain sana sound za nje.
Ah, okay.
Si umeelewa? Na moja kati ya kitu ambacho anasema wasababishaji wakubwa ni producers.
Yes.
Anakwambia zamani sisi tulikuwa tuna sound zetu. Ngoma kama hakuna kulala, hebu niambie umesikia wapi? Ni sound ya wapi? Ni vitu vya kwetu. Kwa hiyo malalamiko yake makubwa sana alikuwa ni ku entertain sana mapiano.
Sound.
Direct akaenda kwenye mapiano kwamba watoto siku hizi wanapenda sana mapiano.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinamkera kwenye game sasa hivi.
Sawa.
Wasiishi kwa kukariri kwamba kila siku lazima ili utoboe lazima upige singeli au lazima upige piano. Ingekuwa hivyo basi hata mimi hakuna kulala nisingecheza. Mugambo na lugha na kuganyagana nisingefanya. Angalia hata maproducer. Mimi sana sana ngoja nilie na maproducer. Maproducer wanakalilisha vitu. Wanachukua nani? Wanachukua sound za mbele, wanazichukua hapo wanazikalilisha. Japokuwa zile nani zile ambazo unazichukua zile zinalipiwa YouTube nini, mambo yamebadilika. Lakini piga kivyako. Wewe lipia YouTube, alafu beat snare zile zile, bass ile ile, kiki ile ile. Jaribu kupiga kivyako kwa sababu mi kwa haraka haraka naona hakuna kulala, sidhani kama imefanana na muziki wote. Either South Africa, mi sioni. Labda maneno tu. Ya mzitu man for moment my bro. Hiyo nimeongea tu, lakini biti iko tofauti, haifanani na piano.
Sio piano.
Sasa mimi nimetoa mfano mdogo huo tu kwa upande wangu mimi. Sasa hivi unasikia hiyo? Unasikia hiyo?
Nasikia
Sasa hii hapa hiyo umekopi afu paste. Hatukatai. Ni mziki ambao ukisafiri mbele unaangalia soko. Lakini kibongo bongo tupate identity ambayo itakaa miaka na miaka. Yaani ambayo hizi zinaenda zinafeli hizi kama nadanganya. Sijui nani anaimba, sijui mimi sijui.
Baba Levo.
Sasa hii sio nzuri. Hii sio. Hii inatakiwa muziki kama hakuna kulala. Yaani afu utafuta huo muziki hakuna kulala uniambie.
Lakini sasa ulimwengu si unabadilika. Unajua kuna kulala ni enzi zile.
Ushanielewa? Yaani hapa hatubezi, sisi tunaongea. Tunaongea kitu ambacho nakijua. Mimi nimesafiri. Mbona sijaiga? Nimeiga nini? Ili game. Bichi inafanana na nchi gani?
Maana tunaweza kuwa tunaiga
Ndio maana nakwambia kizazi cha sasa ndio, lakini copy paste ndio shida.
maana tunataka tuwe na sound yetu sisi kama sisi.
Hapa tunazungumzia muziki unajua, tuzungumzie maendeleo ya mtu. Tunazungumzia muziki. Hebu fanya, yani niige basi hata kidogo. Uone muziki alofanya Majani kwangu. Utakuja kuniambia kama muziki wa wapi? Hauwezi. Sana sana utabashiri tu. Lakini sasa watu wanafanana instrumentation. Zinafanana instrumentation. Yeah? Mimi katika vitu ninavyoogopa kuna instrumentation kwa sababu mimi nataka muziki ambao unakaa miaka na miaka. Naogopa muziki ambao unakaa miaka 10. Mimi nataka miaka 30 na ngapi sijui. Ubaki tu.
Bwana, speaking of Sir Nature ni moja kati ya wasanii ambao walishiriki tukio kubwa kabisa la grand opening kwenye ya media ya Baba Levo 7 Media, na miongoni mwa watu ambao wamepewa heshima kubwa sana kwenye uzinduzi wa 7 Media ni Sir Nature.
Yes, ya Baba Levo.
Hata ukienda kwenye ofisi ya Baba Levo kuna picha ya Juma Nature kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye hustling za Baba Levo na kwenye safari ya Baba Levo.
Okay. Okay.
Sasa moja kati ya kitu ambacho Nature alifurahi sana that day ni uwepo wa Diamond.
Okay.
ambaye alikuwa ni mgeni rasmi ambaye ndo alikuja kukata utepe na kuzindua Seven Media.
Okay.
Sio, umeelewa? Alionyesha furaha kwamba huyu mtu bado tumekutana naye kiboko sana nini, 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 na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa kuna watu walikuwa wanatengeneza mentality kwamba pengine Nature na Diamond hawako sawa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kipindi cha Wasafi Festival tulikuwa tuna kundi la TNC ambao tulikuwa tunazunguka nao kwenye Wasafi Festival. Nature alikuwa haonekani, tulikuwa tunamuona tu Temba pamoja na Chege, si umeelewa?
Moja na Chege. Yes.
Lakini TNC walikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamezunguka mikoa yote ya Wasafi Festival.
Yote. Yes.
Sasa kuna mambo mengi sana, kuna vitu vikatokea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, so kuna namna watu wakahisi labda pengine Nature na Diamond hawako sawa.
Yes, again kuna inavyoonekana kuna watu ambao wanadhani kwamba yeye pamoja na Diamond inawezekana labda hawako sawa, hawana ukaribu na vitu vingine kama hivyo. Na sisi kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea naye, huyu hapa anaongea na watu ambao wanadhania hivyo.
Yaani kwanza kuchukiana na mimi kwanza haiwezekani. Yaani kwa upande wangu mimi, wewe ukinichukia kwanza Mungu utakuchukia wewe mwenyewe, kwa sababu mimi nimefanya makubwa sana. Mimi napenda maendeleo kwa sababu nimeanza chini kuna maendeleo mpaka nilipofikia, nasema kwamba wanangu wote sasa hivi wako vizuri. Alafu ndio nilikuwa nataka hivyo hivyo. Nadhani kama ulikuwa unanisikiliza pale wakati mnanihoji, niliongelea swala hilo hilo. Mimi mwenzako ndio furaha yangu. Mimi nikiona watoto wadogo wanakuwa juu, mimi najisikia na amani sana, kwa sababu najua kweli nilichofundishwa ndio kinafanya. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Kwanza hao watu wanaongea hivyo, unajua kuna waandishi wa habari wako tofauti. Kuna wazushi ambao wana mambo yake zushi zushi. Alafu kuna original broadcast. Original broadcast haiwezi kukoji kijinga. Ushanielewa? Sasa kuna utofauti wa hivyo vitu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi kafanya vizuri tu. Mimi namkubali. Yaani namkubali, ndio maana umeona nilivyokuwa naongea. Umesikia tofauti yote nimeongea?
Hapana.
Kwa sababu najua kwanza napenda wao wawe juu zaidi kwa sababu watasaidia watoto. Sijui unanielewa?
Kuna namna tumepoa fulani hivi kijisuti fulani cha Kinyamwezi.
Sasa mimi sidingi. Wewe unataka kila siku nivae suti? Lakini ukija kwa tukio zuri kama hili, unakunyuga. Si zipo tu zipo tu.
Kabisa.
Unataka tuuze?
Nakubali. Okay, Baba Levo bwana leo amefanya kitu kikubwa sana na Baba Levo ni mshikaji wako muda mrefu sana.
Sio mshikaji wangu, mdogo wangu.
Baba Levo mdogo wako.
Yaani sio mshikaji wangu, ni mdogo wangu.
Kitambo sana tangu enzi za Temeke TMK.
Kabla Temeke.
Okay, sawa. Amefanya kitu kikubwa sana. Natamani kusikia neno lako kwa Baba Levo kwa hiki kitu kikubwa ambacho amekifanya siku ya leo cha kufungua media yake.
Okay. Yaani mimi binafsi, maana mimi babu tena, nishakuwa babu. Siwezi spektaluna lakini babu. Nimefurahi sana kwa tukio ambalo nimeliona kwa sababu hichi ndio nilikuwa nakitaka mimi toka niko mdogo. Sasa watu ambao nimekaa nao mimi wamekuja kuonesha ni zaidi ya, yani wamefika katika hatua ambayo ya jamii. Jamii ndio nataka vitu kama hivi. Broadcast sio kitu kidogo. Broadcast ni kitu kikubwa sana. Kinasaidia mpaka watoto wadogo, hususan wajukuu zetu. Kama uko creative unaweza kufanya vitu vyako vizuri. Sasa hapa alipofikia ni sehemu nzuri sana. Na imani na mimi naomba dua waendelee, waendelee wawe madoni. Wakiwa madoni ina maana watasaidia kizazi. Sisi tunachotaka kizazi kinachokuja wajifunze kupitia sisi wakubwa, wasijifunze mabaya, wajifunze mema. Uwezi kuwa mwema kama uwezi kitu kama hicho chukulia poa ujue. Hii inahitaji uwe mwema. Usimwone mtu anachekesha kama anachekesha. No, asikudanganye mtu. Wanatakiwa creative. Kuna watu wanakuchunguza mzee. Ina maana mpaka hapa alipofika watoto wajukuu zetu wataendelea na nchi yao vizuri tu. Si wazee twazeeka.
Nakubali.
Kujua tunajua ndio. Lakini si wazee mzee. Tunalingia. Mimi nalinga kwa uzee wangu. Mimi utaniambia nini?
Hauogopi kuita legend?
Mimi sio legend, mimi babu. Legend si kizungu tu. Mimi babu bwana, mimi nalinga. Babu, wewe unafikiri vipi? Nalinga hata uswahilini. Babu, shikamoo babu. Nalinga. Mimi mkubwa bwana.
Sawa sawa.
Sasa nikiharibu, yani nikiharibu ina maana kizazi changu ndio nimekiharibu. Lakini sijawahi kuharibu kizazi changu. Watu wangu wote ndio hao. Unaona wanatisha. Au wewe uone?
Tunaona.
Habari.
Bwana sawa. Nimependa sana mentality yako, una kitu fulani positive nature.
Tumeona baadhi ya legends ambao tayari kwa namna moja ama nyingine kwenye game kama vile walifanya vizuri lakini muda wao umepita, afu kuna namna kidogo maisha kama hajakaa sawa. Wamekuwa wakizungumza maneno mabaya sana. Mimi nitakuwa wazi. Mfano mtu kama Chidi Benz tumemsikia mara nyingi amekuwa akizungumza vibaya na vitu vingine kama hivyo. Kwako unazungumziaje kitu kama hiki?
Yaani mtu kama Chidi Benz kwa jinsi anavyo, kuna wakati huwa naangalia mimi ujue sio sikai sana na mitandao sana. Ndio maana unataka kuniambia huyu anaimba ni nani, naweza kuambia simjui. Lakini klabu naweza nikakaa nikacheza nyimbo yake. Lakini mimi katika hii uhalisia siwezi kujua what's the problem about that. Siwezi kujua tatizo ni nini. Lakini ni mambo ya kawaida. Mmoja kumbeza mwingine, eza pengine unaweza kumbeza lakini haumbezi. Lakini mimi nadhani ni lifestyle. Lifestyle yako. Kwa mfano kama mimi hapa najitolea upande wangu mimi. Mimi huwezi kuniona ovyo ovyo. Yaani hapa Zali hapa. Unaona niona wapi?
Unajibrand sana Nature.
Sijibrand, sitaki, mimi mkubwa. Mimi nakaa nyumbani natulia nini na familia na watu wa kitaa. Basi nimemaliza. Hii kushindana nishashindana sana. Nani mkali mara ngapi nashinda mimi tu. Sasa wewe uone nimeshiba. Nani mkali hata moja sijai kufeli. Nani zaidi sijai kufeli hata moja. Sasa ninashindana na nani sasa? Mimi nimezingatia mazingatio, nimefundishwa na kina Bonlove. Kina Enrico au kina P Funk Majani. Siwezi kutoka out of the topic man. Mimi sio mtembezi, mtembea ovyo. Labda utaniona sehemu kama hizi kwa sababu hii kitu hii tukio maalum, hii tukio kubwa.
Matukio maalum.
Wewe unaonaje? Unaonaje?
Kabisa kweli, tukio kubwa.
Sasa labda pengine mtu unakuwa unawaza kitu fulani pengine kitakutoa, usiishi kwa kukalili. Kwamba mimi hapa ndo natoboa, umefeli hapo hapo. Usiishi hapa mimi natoboa. Unatakiwa kujiongeza na wewe mwenyewe. Kwa sababu baadaye kijiti lazima umpe mtu. Lazima utakuwa na wasanii wadogo wanataka kijiti. Wewe utabaki kwa identity. Sijui unanielewa. Kwa maana hiyo sasa mtu mwingine sasa umemkalilisha. Umemkalilisha alafu baadaye unamkimbia, ndio matatizo. Ukimkalilisha mtu alafu baadaye tena nakuja umemkimbia, ndio ataanza kupalama wewe. Kumbe pale pale umemkalilisha, angetoka naye mwenyewe akafanya vya kwake, angekuwa juu sana. Kwa sababu yeye hawezi kuwa chini, atakuwa juu tu, kwa sababu ile ni identity Mungu amempa. Umeshaelewa? Sasa hawa watoto grade ambao wapo sio hiyo ambayo unaizungumzia. Wako juu. Wape maua yao.
Sawa, bana Mchaga pamoja na Mwana Refresh, kama unavyofahamu, kundi la TNC linaundwa na Sir Nature, Mheshimiwa Temba pamoja na Chege.
Yeah. Kabisa.
Na this time around bana walikuja na new joint yao inaitwa Zinaletwa, ambao mle ndani ilikuwa ishatoka ya, ambao mle ndani yuko featured Marioo.
Hiyo ilikuwa ishatoka. Yeah.
Lakini kwa jinsi inavyoonekana bana, kuna namna ambayo Marioo hakuisupport sana ile ngoma, na kwa mujibu wa maelezo yake anasema kwamba ngoma ile ilitoka sawa, lakini video ilikuwa ni ya zamani sana, yani ilitoka ni muda mrefu, so kuna namna ambayo hakuweza kusupport kwa sababu ya hiyo yani.
Kabisa. As long as tuko na Sir Nature na ukizungumzia, ukimwona Sir Nature umeona TNC pia.
Yes.
Sio, umeelewa?
TNC, yes.
Yeah, tueleze bana kwake alipokeaje bana ndugu yetu Marioo kusema kwamba hataweza kusupport hiyo video au kuposti kwa sababu ya kuwa na muonekano wa zamani.
Oya, mimi sitaki kuzungumzia watu wa matajiri bana. Wewe niache bana. Hao na mchele koka, chapati kongoro, kachumbari ya matango, ugali ma hivyo yani. Hao wako vizuri, achana nao. Hajakosea wala nini. Amefanya vizuri, ngoma kali. Hata ukipiga sasa hivi utaona hapa ubora wake ulivyo. Ila tu kilichoniuzi kwenye ile nyimbo, yani iko piano nini, mimi hapo tena.
Pendi piano Nature.
Amekosea nani S2kizzy? Kwa sababu gani? Piano sio tatizo, lakini S2kizzy kakosea. Kwa nini Mkongo unampigia nyimbo ambazo za piano? Mkongo apigii piano mzee baba, Maujanja Supplier. Mpigie Maujanja Supplier. Piano mimi nishazoea mwenzako Cape Town nimeishi. Nimesikia muziki hii. Yaani kila baa ukienda muziki hii hapa.
Miaka hiyo.
Wewe wapi? Wewe bwana mdogo wangu, kazi njema bwana.
Nakubali.
Ukinitafuta njoo nyumbani. Tonga.
Wapi Mbagala?
Yeah.
Tumejenga kule Mbagala.
Tutaongea mengi.
Tumejenga kule.
Wewe njoo nyumbani. Njoo nyumbani upaone.
Sawa Nature.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.